Mambo vipi mwanafamilia wa Somba D, tuanze kusalimiana kama kawaida. Desturi ya Watanzania ni kutakiana kwanza salamu. Pili niweze kukwambia tu Somba D TV bwana, leo inaweza kukuletea habari ambazo zinamuhusu. Leo tutamzungumzia sana mchezaji ambaye aliyekuwa wa Simba na sasa hivi akiwa huko nchini Morocco katika timu ambayo inajulikana RS. Kuna habari nyingi sana ambazo zinatapakaa katika mitandao ya kijamii ambayo zinamuhusisha mchezaji huyo Chama, kwa kila mmoja anasema yake. Wengine wanadai kwamba mchezaji huyo tayari ameshamalizana na timu yake ya RS Berkane, kuwa sasa hivi ni mchezaji huru. Wengine wanasema mchezaji huyo leo ameingia Dar es Salaam, ameingia Tanzania. Yani kila mmoja ambaye anazungumza la kwake. Lakini kwamba niweze kukwambia tu mpenzi mtazamaji na mpenzi msikilizaji wa Somba D TV, ngoja nikwambie, kwa sababu Somba D TV bwana ni channel ambayo inafuatilia mambo kwa kina zaidi, na chukua hili uweze kuliweka ndani ya kichwani chako. Mpaka kufikia leo mchezaji huyo leo ni tarehe 14 mwezi wa 12 2021, bado mchezaji huyo ni mchezaji wa timu hiyo, hajahusisha kabisa na masuala ambayo yanayotapakaa katika mitandao ya kijamii. Labda nikwambie, kiungo mshambuliaji wa klabu ya RS Berkane ya Morocco Clatous Chama amekanusha taarifa zilizosambaa kuwa amefikia makubaliano ya kuvunja mkataba na timu hiyo. Chama amesema taarifa hizo si za ukweli, kwa sasa ni mchezaji halali wa RS Berkane, hivyo anaendelea kuipambania timu hiyo. Sijui kwa nini watu wanaandika stori kubwa za uongo kama hizo. Hakuna ukweli kuhusu hilo. Mimi bado ni mchezaji halali wa RS Berkane, Clatous Chama. Kwenu studio. Unaona hapo nimejaribu kunukuu tu yale ambayo alikopo ameyazungumza mwenyewe Chama. Kama hujasikia vizuri unaweza ukarudia au unaweza mimi nikarudia kwa haraka haraka. Na nukuu kama alivyosema mwenyewe Chama kutoka huko Morocco. Kiungo mshambuliaji wa klabu ya RS Berkane Morocco, Clatous Chama, ananukuu hapa, huyu ni Chama. Amekanusha taarifa zilizosambaa kwa kuwa amefikia makubaliano ya kuvunja mkataba na timu hiyo. Chama huyu hapa anaongea. Chama amesema taarifa hizo si za ukweli. Kwa sasa ni mchezaji halali wa RC, hivyo anaendelea kuipambania timu hiyo. Haya, baadaye akisema hivi, sijui kwa nini watu wanaandika stori kubwa za uongo kama hizo. Hakuna ukweli kuhusu hilo. Mimi bado ni mchezaji halali wa RS Berkane, Clatous Chama. Kwa hiyo bwana, haya mambo si ya ukweli. Ukiwa kama shabiki wa Somba D TV online, mimi nitajaribu kukuletea kila lile ambalo linaweza kukujili, kwamba sijui Chama anakuja Tanzania, sijui Chama sijui kafanyaje, bado. Hayo mambo yanaweza kuwepo pale tu pindi kila kitu kitakuwa sawa. Mwisho bwana, ni kupe tu nikujuze tu katika ukurasa wake wa Instagram, Chama vitu ambavyo ameviposti ni 332, 332. Alafu watu ambao waliomfuata, yani wale followers, amefikisha K 5035. Wale ambao waliowafollow yeye ama follow 1457. Katika watu ambao waliowafollow, watu watatu wa juu kabisa Kuna Meddie Kagere, Luis Miquissone na Diamond Platnumz. Hao ndo watu ambao aliwafollow na wengine wakiwa wanaendelea, lakini leo nimejaribu kutajia wale watatu maarufu ambao wanafahamika zaidi hata hapa nchini kwetu Tanzania. Bwana, raundi ya tatu katika Azam Sports Federation Cup leo bwana, kuna mechi ambazo ziliputwa hapo. Matokeo ni kama ifuatavyo. Simba ilicheza na JKT Tanzania imeshinda goli 1. Alafu Coastal Union imempiga Fountain Gate goli 2-0. Polisi Tanzania imeshinda goli 1 dhidi ya Ken Gold. Alafu Mbeya Kwanza imeshinda goli 2-1 dhidi ya Mwadui. Ruvu Shooting amempachika mtu huyu mzee wa kupapasa kawapapasa goli 4-1 Gwambina. Namungo wao wametoa sare ya 1-1 dhidi ya Mashujaa FC. Dodoma Jiji imeweza kumpiga Pan Africa goli 2-0. Bwana, mimi naitwa Somba D, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo. Endelea kushare comment, pia usiache kusubscribe channel yetu ili tuweze kukuletea kila kinachojiri. Asante na.